Ndugu yangu Emmanuel Macron tena, nimekuwa Macron siku hizi eh?
Mandagasi, ni Mandagasi? Ah, huyo Macron wako huyo bwana.
Ndugu yangu mimi kwanza kuanzia leo na kuendelea, huwezi kumwita mtoto wangu jina la Emmanuel kwa sababu kuna mtu kalichafua hilo jina vibaya mno eh?
Eh, eh. Lakini Emmanuel manake si Mungu pamoja nasi. Sasa au ndo wamempa kichaa jina,
Mungu pamoja nasi ndo maana yake.
ndio maana Emmanuel. Sasa
Ah, ni Mungu pamoja nasi. Basi ndio maana siku hizi unakuta wakina Daudi ni vibaka, ni matapeli, na Yakobo ndo kabisa hawafai, wanapiga wake zao.
eh,
Kwa Mwakilembe, basi haya majina hawayatumii vizuri, pengine hawafahamu historia.
eh.
Na Mwakilembe majina hayana uhusiano wowote ule na tabia ya mtoto kama mzazi usiposimamia vizuri malezi yake.
Mhm. Mm.
Lakini kwa sisi wa Afrika ukimwita mtoto jina la Emmanuel katika ukuu wa Mwafrika ni majina ya watu wengine, lakini katika tamaduni za Mwafrika lazima mwite mtoto majina ambayo kidogo basi yana asili ya lakini kwa sababu tulishasahau, tumechelewa kupata hiyo elimu, hamna mtu wa kumlaumu.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini baada hapa na kuendelea, basi tukawaita watoto wetu majina ambayo yanaeleweka zaidi.
Eh.
Emmanuel Macron, rais huyu wa Ufaransa, ni moja ya marais wa hovyo kabisa kuwahi kuongoza taifa hilo.
Mhm.
Kama nilivyosema mwanzoni kabisa, aliaminiwa na Wafaransa wengi, aliaminiwa pia na dunia.
Eh. Mhm.
Kwa dunia ilimwamini sana Mwakilembe Macron. Dunia ilimwamini sana kwa sababu kijana mdogo, si miaka 39 sijui kipindi hicho, na nini, mambo akawa mengi, kamwoa mwalimu wake, wasifu kibao, kuongoza Ufaransa.
Eh, ni kweli. Mm.
Lakini Ufaransa ni taifa ambalo limeongozwa na watu wakubwa, sio watu kama wajinga wajinga kama kina Macron wenye tabia za kisogasoga.
Mm.
Ufaransa imeongozwa na watu wakubwa Mwakilembe.
Mhm.
Katika historia, unaposoma history walimu wanafahamu, japo walimu wa siku hizi mimi na mashakashaka nao, walimu wa siku hizi mimi Mwakilembe siwaamini kabisa.
Mm. Mm. Kwa nini?
Watanisamea kama wananisikiliza, lakini walimu wa historia Tanzania ama Afrika siwaamini sana.
Eh.
Kuna sehemu wanamnakosea kwa sababu hawasomi inavyotakiwa, wanakaririsha watoto, mwisho wa siku na tufahamu historia yetu.
Mm.
Ndio maana John Pombe Joseph Magufuli alisema historia ifundishwe mashuleni, tena ifundishwe kwa Kiswahili.
Mm.
Ndio hapo somo la historia Tanzania ili kuandaa wazalendo, tena ifundishwe kwa Kiswahili.
Mm.
Wakati Ufaransa iliwahi kuongozwa na mtu mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte.
Mhm. Mm.
Miaka ya nyuma sana kidogo, mwaka 1804 nadhani ndo 99 ndo aliingia madarakani.
Mhm.
Ufaransa imewahi kuongozwa na mtu mmoja anaitwa nani ule nani, miaka ya nyuma kidogo, najaribu kukumbuka kurudi nyuma, una huyu anaitwa nani, Charles de Gaulle. Charles de Gaulle Mwakilembe, kwa ni mmoja mtu mkubwa sana hapo Ufaransa.
Mm. Mm.
Alifanya mambo makubwa sana sana, umeona.
Mhm.
Na pia vile vile walikuwa kina Maria Antoinette de Mubewe, umeona, walikuwa kina Charles X miaka hiyo. Ufaransa was among of the very strong and powerful nation on this planet on those early days. Kwa ukisoma historia, sio taifa la kulegalega.
Mm.
Ufaransa ni moja ya taifa ambalo limesumbua sana Afrika.
Mm.
Wameua sana Waafrika wa Ufaransa. Mataifa zaidi ya 14 Afrika nzima ilikuwa chini ya Ufaransa. Sio, umeelewa Mwakilembe?
Mm.
Katika mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 mpaka 85, Berlin Conference ama Frankfurt Conference ama Congo Basin Conference, majina mengi Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Ufaransa alibahatika kuondoka na makoloni zaidi ya 12 before the First World War.
Mhm. Mm.
Si umeelewa? Uingereza makoloni zaidi ya 27 before the First World War.
Ndio.
Si umeelewa? Baadaye ndo akaja ndo Ubelgiji, ndo baadaye Ureno na vitu vingine kibao.
Mhm.
Sasa Ufaransa leo hii imekuwa ni ambayo imepoteza utamu wake.
Mm.
Umeona? Ule utamu umepotea kabisa. So Ufaransa was a great nation ambayo kuna historia pale kubwa. Umeona? Japo walikuwa ni wezi wametuibia sana wa Afrika, lakini kwa kipindi hicho according to history, French was among of the very strong and powerful nation compared to these days.
Mm.
Sasa Mwakilembe, Macron amekuja wakati ambao ni mbaya sana. Na ndio maana anasema viongozi wagumu mara nyingi huwa wanadumu.
Mm.
Lakini pia vile vile viongozi wagumu ndio mara nyingi hutengeneza mazingira mepesi. Mazingira mepesi mara nyingi hutengeneza kizazi cha kipumbavu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndivyo jinsi ilivyo. Mali inapokuwa ngumu zaidi ndio hivyo hivyo. Na Mwakilembe na mapinduzi ya wafanyakazi, nimekumbuka mapinduzi ya wafanyakazi na wafanyabiashara mwanzoni kabisa ilianzia Ufaransa, ukiacha hapa Uingereza, umeelewa?
Mm. Mm. Ndio.
Mwaka 1830 trade unions.
Mm.
Umeona mwaka 1850 the new trade unions. Umeona wafanya biashara waliandamana sana hapo Ufaransa wakidai haki zao miaka hiyo. Lakini Mwakilembe, wafanya biashara mtanisamehe tu, lakini hakuna serikali ambayo ikawasaidia wafanya biashara duniani.
Mm.
Hicho kitu hakipo, mkisaidiwa ni kidogo tu, na ndio maana dunia hii imezungukwa na wafanyabiashara ambao wanakwepa kodi, kwa sababu kodi imekuwa inafilisha wafanyabiashara.
Mm. Mm.
Hakuna Mwakilembe naomba nitoke huko.
Mm.
Kwa hiyo Ufaransa ni taifa kubwa. Sasa Macron amepewa taifa ambalo kifupi yeye mwenyewe he is very incompetent leader. Ni kiongozi ambaye ana upeo mdogo, yani ana sifa fulani hivi za kijingajinga, yani hajitambui kabisa, yani ni kiongozi wa hovyo kuwahi kuongoza Ufaransa. Mwakilembe nakwambia yule ndio maana kuna Burkina Faso wameasi, si uko Chad wameasi, mataifa yote ambayo yalikuwa yanatawala na Mfaransa yote yamejitoa.
Sasa mm. Mm.
Umeona, yako machache ambayo mpaka sasa hivi wanamwamini muamini. Si alikuja Kongo hapo, alikuja Kongo akaongea ongea, maana Kongo pia ni makoloni ya Ufaransa, sio?
Eh, eh, eh,
Umeelewa?
mm, mm,
Alikuwa na mataifa zaidi ya 14 hapa Afrika makoloni yake, na mpaka sasa hivi Mwakilembe yako mataifa Afrika hana benki kuu, pesa zao wanahifadhi Ufaransa mpaka sasa hivi, sio?
mm, mm.
Umeelewa? Kwa hiyo Mwakilembe, Ufaransa, maandamano ya mwanzo kabisa katika historia makubwa yalifanyika Ufaransa, umeelewa?
Mm.
Kwa ni nchi kubwa ya watu ambao wanajitambua, sio? Umeelewa? Na kwa hivi mpaka mwaka 1989 kipindi cha French Revolution, umeona, alikosekana mtu wa kuongoza Ufaransa pale, ikabidi wafanya biashara ndio waliongoza Ufaransa kwa kipindi fulani, Ufaransa hiyo. Kwa hiyo sio maandamano Mwakilembe, haya ni watu ambao wana historia nayo, ni watu wa kuandamana, wao wanajitambua sana.
Eh, eh, sasa tungoja sasa tuende kwenye nini, kwenye pointi.
Lakini Mwakilembe, mbali na kwamba twende Mwakilembe, ai nisamee bwana, nisamee bure.
Huyo Macron umeanza kutiririka tu hapo sasa. Mimi hapa sijakuuliza swali.
Sasa nisamee bure, twende sasa kwenye pointi. Point wa Emmanuel Macron amesemaje?
Emmanuel Macron ameishutumu Urusi kuwa Urusi ni nchi ambayo imekuwa ni kibaraka cha Wachina. Urusi yani amekuwa ni kibaraka wa China kwenda kumwomba silaha kwa ajili ya kupigana hapo nini hapo Ukraine. Sasa ndo kauli hizo hivi ulivyokuwa unaongea kuwa hakuna yani Ufaransa imepata kiongozi wa hovyo kuwahi kutokea katika historia. Sasa ndio hilo hapo lilikuwa swali langu. Sasa ukaanza kujipeleka huko kwa kina De Gaulle, umenipeleka huko kwa kina nani hawa
Bonaparte, kina Chazeti.
sasa
Mwakilembe, sasa katika historia ya dunia nadhani Urusi hawezi kwa kibaraka wa China. Wale wazungu hawafundishwi historia ya dunia Mwakilembe.
Urusi
Hilo nimegundua mimi na nimeona na wazungu kadha wa kadha, nikawahoji wazungu wengi hawafundishwi historia ya dunia. Somo la historia kule linaguswaguswa tu ovyo ovyo tu ovyo ovyo, halipewi kipaumbele sana. Kwa hata Macron mwenyewe afahamu ya kwamba aliyesaidia China ikafika pale ni Urusi. Ukisema Urusi ni kibaraka wa China unakosea sana, ila mimi nadhani labda useme China ni kibaraka wa Urusi.
mm,
Sio, umenielewa?
mhm, mhm,
Kwamba China yeye anamtegemea Urusi. Bila Urusi, bila yani nakwambia hivi Mwakilembe, China piga wagaragaza.
mm,
Urusi kwa China, yani China kwa Urusi ni mtoto mdogo sana. Kwa sababu katika historia walioisaidia China ni Urusi.
ndio
China hajawahi kuisaidia Urusi, isipokuwa China ndio walisaidia Urusi, yani Urusi walisaidia China ikapanda juu. Kwani wakina Xi wakina Limbi hayo miaka hiyo walisaidiwa na nani?
mm,
Katika historia wakina Xi Jinping, huyu wa sasa hivi mwenyewe huyu anafahamu historia, alikuwa miaka hiyo kipindi cha vita baridi alikuwepo.
mm, mm, China mm,
Umeona amesaidiwa na nani? Umeona wakina Deng wamesaidiwa na nani? Wakina Mao Zedong wamesaidiwa na nani? Tunasema one of the factors for the rise of Chinese communism was due to the contribution which was made by communism or by Russian.
mm, mhm,
So Warusi ndio walitoa msaada pale China wakawasaidia. Falsafa ya Karl Marx imeenda China, aliyepeleka ni Mrusi. Sio, umeelewa?
mm,
Kipindi China imetengwa na dunia, aliyemsaidia ni Mrusi. Sawa.
mm,
Teknolojia ya China mambo ya vita na usalama, aliyepeleka ni Urusi mwaka 1965 mpaka 1970.
mm,
1970 ni Urusi. Umeona? Sasa kusema kibaraka Urusi ni kibaraka wa China.
mm.
Huyu naye Mwakilembe ni mropokaji kama waropokaji wengine, na ndio maana hujawahi kuona wanamjibu sana.
Hata yani na Macron naambiwa Urusi anachukia sana viongozi ambao ni incompetent, viongozi ambao ni wapumbavu. Anachukia sana, anawachukia sana. Hapendi kabisa Urusi. Na ndio maana ule kipindi huyu bwana Mwakilembe mkatishe.
Na hata simu zake Mwandagasi, na hata simu zake za huyu Macron Putin siyapokeagi.
Hey. Na nilikuwa naniongea hiyo point. Kwa sababu alipiga simu hakupokelewa.
Sawa.
Eti anataka aende Urusi. Auende ukafanye nini? Ukafanya nini? Wewe rais alipigwa makofi na raia wake mara ya kwanza. Tukasema bahati mbaya. Wewe kama rais unapigwaje makofi na raia wako? Ni kama vile Charles King Charles wa Uingereza anaapishwa, upande pia unaandamana, hawamtaki. Sio umeelewa? Sasa which kind of king are you? Sio umeelewa? Mfalme ukishakataliwa ni hatari sana, ni laana hiyo. Umeona? Sasa ukiangalia vile vile King Charles hivi vile naye mwenyewe vile vile aishaye kupigwa na mayai visa. Can you imagine, my friend? Which kind of king are you? Umeona? Haya, huyu mwenyewe alipigwa makofi mara ya kwanza, akaja akapigwa makofi tena. Kuna kipindi kidogo amvue nguo. Nini? Kuna kipindi alienda sehemu, alikuwa nani, nadhani alikuwa ni waziri wa huyu kansela wa Ujerumani. Alienda sehemu kusi kwenye mgahawa, wahudumu wote wakavua nguo. Wakabaki hawatakiwi viongozi wa Ulaya. Wako ni very incompetent leaders. Hawana uwezo mkubwa wa kufikiri wala wa kufikiria. Watu wameandamana mwaka mzima. Why don't you solve their problems? Umeona? People are demonstrating throughout of the year, destroying and denaturing the economy of the country. Why don't you solve the problem? You as a president. Matokeo yake jamaa amekaa kimya, anazurura tu, anaropoka huku. Yule Mwakilembe ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule jamaa. Yule ni Macron ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna kitu yule jamaa pale, ni muuaji. Na uchumi wa dunia umeporomoka pia kwa sababu ya maandamano ya Ufaransa. Sababu Ufaransa pia yanachangia pakubwa sana uchumi wa dunia. Sio umeelewa? Wafanyakazi wameandamana, madaktari, manesi, walimu, vurugu, maduka yanafungwa, vita, uchumi unakuwaje? Sio umeelewa? Ingekuwa zamani wangeshamkamata na wangemnyonga, watu wa zamani hawataki shida, hata mke angemuua. Au the problem pia umemuoa mtu ambaye ni bibi kizee, mtu ambaye amezidi miaka 31, bibi yako kabisa, umri umeshaenda, hawezi kushauri chochote kile, hana any kind of active ideas to advise anything on the continuing issues in France. Umeona? Anakushauri nini? Sio umeelewa? Maana ni kwamba angeshauriwa ajiuzuru, aachie ngazi. Kwa Mwakilembe hiyo ni wakupuuza, ni wakupuuza vibaya mno. Sasa hivi wanasema mfamaji aache kutapatapa Mwakilembe. Mfamaji aache kutapatapa. Ufaransa is falling. Umeona? Oh, Europe kwa jumla is falling. Umeona? America is falling. Sasa Ulaya wana shida kubwa. Mbona Marekani wana uchumi mkubwa, wajibarabara, lakini pia wenyewe pia wana hali mbaya. Bora kabisa, bora Marekani ni Ulaya wana hali mbaya sana Mwakilembe. Kwa hiyo ni wakumpuuza. Mimi nadhani anayemsaidia Mchina ni Urusi. Angesema labda China ni kibaka Urusi ningeelewa. Umeona? Sababu katika historia Urusi na historia kubwa. Urusi ni baba. Mchina ni ya China sasa hivi ni ya juzi. Umeona? Imeasisiwa mwaka 1979 na Mao Zedong. Umeona? Lakini katika historia ya in the modern history, siasa za ulimwengu, uchumi na vita, harakati za ukombozi amezifanya Urusi na sio China. Si umeelewa? Sasa Mchina mwenyewe anamheshimu, ndio maana Xi Jinping alimfuata. Kwa nini nani alienda Urusi? Nani alienda Urusi?
Xi Jinping.
Alienda Urusi ni Xi Jinping. Kwa nini? Yaani Xi ndio ameenda Urusi mwenyewe. Pale Moscow panaitwa Mtakuja. Pale panaitwa Mtamaje? Mtakuja. Sababu ile nchi ina rasilimali kuliko China. Nchi inaongoza kwa rasilimali duniani.